Ulikoanzia ni kwenye wazo la Mungu na matakwa ya Mungu wewe kuwepo. Ulikopitia ni kwa Adamu, ndo binadamu wa kwanza ambao kupitia yeye wote tunapitia kule, na tunapopitia kule tunatokea kule, kila mtu akiwa amepigwa chapa na Adamu aliyeanguka. Haleluya! Sikilia hii vizuri, kwa sababu Adamu alianguka na wote tukawa tumeanguka kwa sababu ya Adamu. Ndio maana leo hakuna mtu yeyote anayeweza kamzaa aliyemzaa kaa ameokoka kwa kuzaliwa. Halo, mke wangu ameokoka na mimi nimeokoka, tuna asili ya Kristo, lakini tumezaa mpagani. Tuliyemzaa ni mpagani. Wokovu wangu hauna maana kwake asipoamua kuchukua hatua mwenyewe. Okay, kwa hiyo nimetokea kwenye wazo la Mungu, ndio nimeanzia kwenye wazo la Mungu nikaja kwa Adamu. Adamu alivyoanguka nilianguka na yeye katika nafsi. Yeye kama mzizi wa shina la kila binadamu anayekuja ulimwenguni hapa, nikatokea pale kuja kwenye tumbo la mama kuvaa mwili tayari na hali ile. Halo, sasa angalia hapa, Mungu master yes. Jamani, hebu muangalieni Mungu. Baada ya wewe kutokea kule, anajua tayari umeshapigwa chapa na Adamu. Unapokuja kuzaliwa na mama unakuwa hujitambui, ila mama anakutambua, amekuzaa, ila wewe hujitambui. Oh, haleluya! Katika hali ya kukua kwenye fikra zako ndo naanza kujitambua, lakini wababa na sisi wametusainisha contract zao. Amen. Kwa hiyo unapozaliwa kwenye familia uliyozaliwa inakusainisha mkataba. Ukikuta hiyo familia wanasema wao ni maskini, ina maana unaanguka na wewe sahihi. Halo, umesainishwa na familia yako hali ulionayo. Kwa hiyo ukikuta familia wana matatizo, wanakufaga kwa maini, kwa gonjwa la ini, na una saini pa. Sisi hapa wako tuna magonjwa ya maini na una saini pa, na mimi nitaugua maini. Okay, kitu kingine, sisi hapa ni masikini na una saini pa. Sisi hapa sisi tunawaga tuna kisukari, una saini na wewe. Haya, unajua sisi hapa hawafigagi watu chuo wanaishaga tu wakijitahidi sana labda form 4 na wewe una saini pale. Halo, hebu nisaidieni basi mikataba mlionayo kwenye familia zetu. Naangukaga vifafa. Halo, nipeni basi mikataba mliosaini nyumbani mlipozaliwa. Haya, na mazingira mkasaini lugha, mmesaini nini? Wewe umesainishwa nini? Umesainishwa mkataba gani? Mila na desturi. Wachaga waga wamesaini kwenda nyumbani mwezi wa ngapi? Disemba. Una saini. Kwa hiyo hapa tukifuatilia watu wamesaini mikataba. Sasa hiyo mikataba na of course, na mikataba hata ya dini. Dini watu wamesaini mikataba, hii ni dini yetu, yaani tangu babu tangu nani, hii ni dini yetu. Hata uongelewe ukweli wenye nguvu kiasi gani, hii ni dini, ni mkataba. Kwa dini zimesainisha watu mikataba. Hatukusema mimi ni wa hiyo dini, lakini hawakuhudumii kwa sababu huna vielelezo kwenye contact yake inaonekana hapa kuna vyumba viko wazi, eh? Kuna mikataba ya nini? Ya ndoa.